Naam, baada ya kupashwa taarifa za habari na mwenzangu Isaac Lemoka, tupate sasa hali ya hewa popote ulipo na tumayo mzima. Naitwa Marie Yambo. Tutarajie kuimarika kwa hali ya mvua katika baadhi ya maeneo humu nchini hapo kesho, zikiwemo sehemu za Nairobi, maeneo ya kati, magharibi mwa nchi na kaskazini mashariki mwa nchi. Usiku wa leo nao hali itakuwa ni ya ukavu katika sehemu za Turkana na Samburu hadi katika sehemu za ukanda wa pwani, lakini baadhi ya maeneo hapa Nairobi, maeneo ya kati, magharibi mwa nchi, tarajie mvua katika maeneo machache. Mvua hiyo pia ikiweza kuandamana na ngurumo za radi katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Kaskazini mashariki mwa nchi vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Tuangazie hali itakavyokuwa kesho asubuhi, ambapo kutakuwa na hali ya vipindi vya jua nyakati za asubuhi katika maeneo ya ukanda wa pwani, lakini sehemu za Tana River tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache, hususan maeneo ya kaskazini mwa kaunti hiyo. Kaskazini mashariki mwa nchi zikiwemo Moyale, Garissa na viungani mwake kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Sehemu za hapa Nairobi, japo kutakuwa na hali ya mawingu na vipindi vya jua nyakati za asubuhi, kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kati, Nyeri, Meru, Murang'a na viungani mwake. Sehemu za Kisii, Kakamega, Kitale, maeneo ya Kisumu tutaamkia vipindi vya jua na pia mvua katika maeneo machache nyakati za asubuhi. Katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, Lodwar, Samburu na viungani mwake, vipindi vya jua vitakuwepo, lakini pia kuna hali ya mawingu katika maeneo machache. Katika maeneo ya Machakos, Makindu, Taita Taveta na viungani mwake tutarajie kuamkia mvua katika maeneo machache itakayopisha vipindi vya jua. Tuangazie sasa hali ya itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba vipindi vya jua vitang'aa katika baadhi ya maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, lakini sehemu za Garissa, Moyale, Marsabit, hususan maeneo yanayopakana na Kenya na Ethiopia, tutarajie mvua nyepesi katika maeneo machache. Ukanda wa pwani vile vile kutakuwa na hali ya mawingu na vipindi vya jua, lakini Tana River tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Hapa Nairobi kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa sawia na sehemu za kati, maeneo ya Nyeri, Meru na viungani mwake. Tukielekea katika sehemu za magharibi mwa nchi, Kakamega, Kitale na viungani mwake kutakuwa na mvua na ngurumo za radi sawia na sehemu za Kisumu na Kisii. Kericho, Nakuru na maeneo ya bonde la Ufa tutarajie pia kuwepo kwa mvua katika maeneo kadhaa itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa hali ya joto ambayo vitafikia nyuzi 33 katika sehemu za Mandera, 34 katika sehemu za Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 24, 32 katika maeneo ya Voi. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.